Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Watu sita wamejeruhiwa baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kunyesha katika maeneo ya shule ya Tanga, Masigara na Sanangura, halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma siku ya Alhamisi Disemba 31 mwaka 2025. Mbali na majeruhi hao, mvua hiyo imesababisha nyumba zaidi ya 50 kuezuliwa paa na nyingine kubomoka kabisa, hali iliyosababisha uharibifu mkubwa wa mali za wananchi katika maeneo yaliyoathirika. Kufuatia tukio hilo, mwenyekiti wa kamati ya maafa mkoa wa Ruvuma ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Brigedia Jenerali Ahmed Abbas Ahmad ametembelea maeneo yaliyoathirika kwa lengo la kuwapa pole wananchi pamoja na kujionea kwa karibu kiwango cha madhara yaliyosababishwa na mvua hiyo. Brigedia Jenerali Ahmed ameelekeza kamati ya maafa ya wilaya ya Songea kufanya tathmini ya kina ya madhara ili serikali iweze kupata takwimu sahihi zitakazowezesha utoaji wa msaada kwa waathirika wa tukio hilo.
Katika eneo hili la Tanga nyumba karibia 16 zimepata shida ya kuezuliwa na nyingine kuanguka, lakini kule Masigira nako nimeambiwa nyumba karibia 30 zimepata kadhia hiyo, lakini pia Senengura nako nimeambiwa nyumba 4 zimepata shida hiyo. Jumla ya nyumba ni 50. Lakini pia majeruhi nimeambiwa hapa Tanga wako wawili, kuna ambao wamepata shida kwenye vidole na miili, lakini kule Masigira nao wako 4. Kwa hiyo taarifa ya tukio hili ni yenye kutia taharuki, na kwa mkoa wetu ni mwendelezo wa matukio yanayofanana. Kwa hiyo kupitia kikao hiki nielekeze kamati ya maafa ngazi ya wilaya ikae itathmini, na yale ambayo itaona yako juu ya uwezo wa kamati ya wilaya basi watuletee kwa haraka, na kwa vile tumekwisha kuona basi na sisi tutaenda kukaa kama kamati ya mkoa tuone ni namna gani tunavyoweza kushirikiana nanyi katika tukio hili. Kwa hiyo tunapojenga, niombe tuzingatie kuhakikisha tunajenga kwa kuweka ring beam, lakini pia tunashikilia paa na nyumba kwa mabati au kwa waya zile wanaita koazi ambazo upepo unaweza kuhimili kidogo. Lakini pia kati ya bati na nyumba tusiache mianya ambayo upepo unaweza ukapitia pale. Lakini lingine kubwa ni uharibifu sasa wa mazingira unaotokana na kukata miti. Kwa hiyo tujitahidi katika kupanda miti, tujitahidi kutokuikata ile iliyopo. Kwa hiyo wananchi ambao nyumba zao zina nafuu waendelee kuwahifadhi wenzao katika kipindi hiki ambacho mnajipanga kurejesha hali ya majumba yenu nyinyi wenyewe, lakini kwa usaidizi pia wa serikali.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tupo pamoja na serikali, pamoja na wananchi mliopata athari hizi. Tunatoa pole sana kwenu kwa hali hii iliyowafikia na hasa katika kipindi hiki kigumu cha masika. Kwa hiyo jitihada mimi naamini za haraka inatakiwa zifanyike ili kuwanusuru hizi familia ziweze kuishi na kurejea katika hali yake ya kawaida.
Mimi mwenyewe vipande vya tofali vikanigonga hapa, kanigonga hapa, kanigonga hapa na hapa. Nyumba ikawa tayari imeshaezuliwa. Nashukuruni jamani kwa kuja kuniona, na washukuru viongozi wote.
Kwa upepo uliingia kwa muda wa dakika chache na madhara yakatokea haya. Tulitegemea kwamba mvua itakuwa nyingi zaidi kuleta mafuriko, lakini baada ya tukio hili la uharibifu wa mazingira haya ya nyumba na upepo ulipotulia na mvua ikawa imekata. Serikali tutie moyo, itufanyie wepesi ili makazi yaweze.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.